Tunaendelea kujifunza, tumetoka dakika chache kuweza kuelekezana hapa, tunatengeneza sambusa. Kwa hiyo baada ya kumwelekeza dakika chache, sasa namuona mwanafunzi wangu anakwenda sasa kwenye practical. Practical kama unavyoona, anasema mimi nimeelewa faster faster, yaani mimi naenda spidi, safi kabisa. Dakika chache zilizopita tumetoka kuelekezana, naye anafanya practical yeye mwenyewe na mimi nikishuhudia hapa hapa kwa macho yangu. Alafu baadaye tutakwenda kumpa marks. Tadondosha komenti yako hapo. Je, kipi umekiona, kipi umejifunza? Ehe. Wow. Wow. Yaani ndani ya dakika chache zilizopita nimetoka kumuelekeza na yeye sasa anafanya practice. Wow, ehe, safi. Tunakwenda zetu juu chini, juu chini. Naweka sawa, narekebisha. Nyosha kitambaa chako vizuri. Kisha unavaa kitambaa kinakuangalia mbele ya uso wako. Jamani, ndani ya siku chache, yani siku tatu unajua kila kitu. Siku tatu unajua, zinatosha kabisa. Nitajitoa kwa ajili yako, nitaacha vyote kwa ajili yako ili kusudi uweze kufanyaje? Kuweza kufahamu kile ambacho unakihitaji. Kama tunavyoona. Naona mwanafunzi wetu jamani ananyosha kitambaa chake vizuri. Baada ya hapo unamaliza namna hiyo. Ehe. Baada ya kumaliza unaweka nani yako vizuri, unanyoosha. Kama kwa kumekaa sehemu kumezidi, unajaribu kuweka sawa sasa ngazi zako ambazo umezitengeneza kwenye ua yako vizuri. Alafu baada ya hapo sasa kuna idea nyingi mbalimbali ambazo unaweza kutengeneza katika hii sambusa. Unaona? Nguo hii design ya pembe tatu au sambusa. Kuna design nyingi sana ambazo tumejifunza, nyingi sana unaweza ukaziweka. Unaona? Hapa unaweza ukishafunga kamba yako, tayari umekwisha kufunga, umeshafunga maeneo hayo, utaweza kuweka rangi katika maeneo matatu. Ukaona rangi yako unaweka hapa, unaweka hapa, unaweka hapa. Unaona hiyo ni rangi moja. Alafu pia unaweza pia wakati umeshakwisha kufunga, ukaamua sasa mimi sasa hivi nataka niweke rangi tofauti tofauti. Rangi mbili au rangi tatu tofauti, ambapo moja unaweka huku, nyingine unaweka huku, nyingine unaweka huku. Au pia unaweza ukaweka vibao, unaweka hapa vibao, hapa vibao na hapa vibao, unakifunga kinakuwa juu, kingine kinakuwa kule chini. Baada ya kufunga kuna namna ya kuweka rangi, unakuwa unaweka rangi humu, unakuwa unaweka rangi humu. Unaona, unakuwa unaweka rangi humu. Yaani sehemu hizi zinakuwa zinajaa nini rangi kote na kule na huku vile vile unakuwa unafanya namna hiyo. Itatoka huwa design nyingine utaifurahia nguo yako. Asanteni sana, tunaendelea na darasa. Kwa hapo endelea kuweka vizuri. Alafu unachukua kamba yako sasa, ujifunze namna ya kufunga. Kamba aina yoyote, unaweza kuwa na uzi ambao tunautumia kwa ajili ya kusukia, au ule mnene special, uzi aina yoyote au kamba aina yoyote ambayo ni nene unaweza ukaitumia kuweza kufunga. Unafunga, ukimaliza kufunga basi unaendelea na hatua zingine.